Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Mtazamaji wa Channel 10, ni kukaribishe katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Kama ilivyoada, kila baada ya miezi 6 ya utekelezaji wa shughuli za mpango wa kunusuru kaya za walengwa, TASAF makao makuu, wajumbe kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo hufanya tathmini na mapitio ya mpango. Katika kukamilisha zoezi hili, kwa pamoja hufanyika ziara katika maeneo tofauti ili kujionea ni jinsi gani mpango huu unatekelezeka na nini mafanikio kwa jamii ya Watanzania, hususani walengwa wa mpango. Leo tunaanza ziara yetu kwa kutembelea vijiji vya Ngumbaru na Naweru vilivyopo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro. Timu hii inaongozwa na mkurugenzi wa mifumo, ufuatiliaji na mawasiliano kutoka TASAF makao makuu, Bwana Farij Mishael, ambapo imeanza ziara yake katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kukutana na kaimu katibu tawala wa mkoa huo Daktari Jairi Kanga. Hapa timu imeweza kueleza dhumuni hasa la ziara hii, pata ripoti ya utekelezaji wa mpango mkoa wa Kilimanjaro pamoja na ripoti ya utekelezaji wa mpango wilaya ya Siha. Katika ziara hii, mtazamaji, timu ilifanikiwa kuona shughuli za miradi ya ajira za muda kwa walengwa inayogusa uboreshaji wa miundombinu, kuotesha miti miba yani michongoma kwa ajili ya uzio wa shule, kaya kujikwamua kutoka kwenye umasikini, pamoja na maendeleo mazuri ya elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, halikadhalika kuimarika kwa mahudhurio ya watoto kutoka kwenye kaya hizi kwenye vituo vya afya pamoja na clinic. Tuanze kwa kumwangalia mkurugenzi wa mifumo, ufuatiliaji na mawasiliano Bwana Fariji Michel, ambaye pia katika ziara hii ndio amekuwa akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa TASAF. Hapa anaelezea dhumuni hasa la ziara hii.
Kila baada ya miezi 6 wadau wa maendeleo na serikali wanakaa pamoja kuangalia mpango umetekelezwa kwa kiwango gani, na baada ya hapo tunafanya majumuisho ambapo Wizara ya Fedha kama mkopaji mkuu na mpokeaji wa rasilimali zote zinazohusiana na maendeleo ya nchi, tunakaa hapo na kutoa majumuisho ambayo moja inaonyesha mradi kama unaendelea vizuri, basi hiyo taarifa itatolewa pale, na kama kuna marekebisho maalum, basi tunakubaliana pia ni mambo gani ambayo kwa kipindi kinachofuata yanatakiwa yafanyike. Kwa hiyo mwaka huu, mwezi huu ndipo tunapokutana, na kama nilivyosema mwanzo, hatuwezi kufika kila sehemu ya nchi, lakini hizo tunazochagua ndio wawakilishi wa maeneo mengine, ili tuweze kujua maendeleo ya utekelezaji yakoje na wale walengwa wetu wanajisikiaje kuweza kupata msaada na wanapata mabadiliko gani. Kumekuwa na kauli nyingi za watu wanasema huu mpango bwana unaleta utegemezi. Tutapata neno moja au mawili kutoka kwa kamishna wa hazina Zanzibar. Yeye anaweza kutuambia kile ambacho kinatendeka kule. Lakini niseme moja, TASAF imekuwa kiunganishi Katika kuleta mabadiliko na umoja wa Watanzania. Ukienda maeneo kama Pemba, tunajua Pemba kuna wanachama wengi wa nini, wa chama cha wananchi CUF, na sasa hivi kuna chama kingine pia kiko kule. Lakini kwenye utekelezaji itikadi zote zinawekwa pembeni, na nataka niwathibitishie hapa kwamba kama mtu atakuambia TASAF inatekelezwa kiitikadi, hili swala halina ukweli wowote. Serikali ipo kumhudumia yeyote, awe wa chama kingine au chama tawala, kwa sababu serikali inahudumia raia wake hata kama wana itikadi tofauti. Kwa hiyo tuko hapa, lakini kimsingi tutakwenda ile halmashauri ya Siha tuone kile kinachotekelezwa, na hiki kitatupa mwelekeo kwamba utekelezaji wake unaendaje, na tutajumuisha na maendeleo mengine na taarifa nyingine tulizo nazo ambazo zitatupa picha kama nchi tunatekelezaje huu mpango.
Pamoja na Bwana Fariji Michel, tupo na wadau mbalimbali ambao wote hawa tupo nao katika msafara huu, katika ziara hii. Naye ni Paulina Mroso ambaye amemwakilisha kiongozi wa shughuli za TASAF kutoka Benki ya Dunia, naye alikuwa na haya ya kusema.
Wote kama wadau wa maendeleo tunakusudia kuhakikisha kwamba mradi kwa ujumla wake unakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu hakuna anayetamani kuona matokeo ambayo sio mazuri. Na niseme tu, naamini nanyi pia ni mashahidi, kwenye mradi huu tangu umeanza mpaka sasa kumekuwa na mafanikio mengi mazuri, lakini pia kuna changamoto. Na nia ya kufanya field visit ni kuendelea kujiridhisha kwamba haya matokeo tunayoyasoma kwenye vitabu, kwenye documents ni halisi yapo, na hizi changamoto ni kweli zipo, na nini kifanyike kama sehemu ya kuhakikisha yote yanafanyika kulingana na makusudi ya mradi. Kwa hiyo visit yetu sisi ni hiyo kwamba moja, tunataka tujifunze, kwa sababu wengi tunakaa tu ofisini na kazi kubwa inafanyika field, kwa sababu sisi tunahusika moja kwa moja na anaitwa mnufaikaji ambaye ni beneficiary ambaye yuko kwenye jamii. Kwa hiyo ndio maana kwenye vikao vyetu hivi vya kufuatilia utekelezaji wa mradi tumekuwa na wiki nzima ambayo tumepata presentations, tumepitia, tumeona nini kinafanyika kwenye components zote nne za mradi. Lakini sasa tukaona pia kuna umuhimu wa kuja kuona kwenye ground level nini kinafanyika.
Bi Paulina hakusita kuelezea nia ya dhati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kuandaa mkutano mkubwa wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika katika masuala ya uimarishaji kiuchumi wa rasilimali watu, ukilenga mpango wa kunusuru kaya za walengwa unaotekelezwa na TASAF.
Niongezee tu kwamba kwa taarifa, mwaka huu Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nitatumia neno ametuletea, ameweza kutuletea mkutano mkubwa sana ambao unaitwa Africa Heads of State Human Capital Summit. Huu mkutano utafanyika tarehe 24 mpaka tarehe 26, na ni mkutano ambao utaleta mwaliko umeenda kwa marais wote wa Afrika, ni like Africa One in Tanzania. Na nia ya mkutano huu ni kuona ni jinsi gani tunaweza kuwekeza kwenye rasilimali watu ili kupata matokeo mazuri Na kutoka kwenye umaskini. Na katika majadiliano, teams huko kwingine zimependekeza kwamba kwenye summit yenyewe siku ya tarehe 26 ambayo ndio mkutano ule wa marais, wanatamani kuona success stories kutoka TASAF. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao tunafanya kazi kwenye huu mradi. Yumkini sisi tunaweza tusione kwa ndani, lakini kumbe kwa nje tayari wapo wengine wanaotamani kuja kujifunza. Ni mradi ambao umeendelea kuwa na matokeo mazuri. Ni mradi ambao umeendelea kuonyesha hata kwenye analysis, kwenye impact evaluation ambazo zimefanyika, kumekuwa na matokeo mazuri kwenye kusaidia kaya maskini kusogea kutoka kwenye umaskini. Hata kama hatujaweza kufikia ile asilimia inayotakiwa, lakini walau kuna improvement kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba pia tunavyokuja hivi kujifunza, tutaendelea kujifunza mengi mengine mazuri na kuendelea kuboresha kazi tunayoifanya ili mwisho wa siku yule mlengwa aweze kutoka kwenye umaskini na kujikomboa, na kwa ujumla wake ni kwamba tunapunguza zile poverty ratios za nchi yetu na kuendelea kujikwamua na kuwa na maendeleo mazuri.
Halikadhalika alikuwepo kamishna wa mipango ya kitaifa, maendeleo ya kisekta na kupunguza umaskini kutoka ofisi ya Rais, Wizara ya Fedha na Mipango kule Zanzibar, Bwana Mohamed Salim ameeleza jinsi mpango huo wa kunusuru kaya za walengwa ulivyoimarisha muungano wa bara na Zanzibar pamoja na amani, utulivu miongoni mwa Watanzania kwa pande zote mbili.
Limegusiwa suala la mafanikio ambayo upande wa pili kule tunayo, hasa hasa hili la utulivu, la amani na utulivu, ambalo kupitia miradi hii tumeweza kuunganisha Watanzania wa upande wa pili kule, kwa maana Zanzibar. Wote tunajua changamoto za kisiasa tulikuwa nazo kule, lakini kiasi gani limeweza kuweka wananchi pamoja katika kuhakikisha kwamba yale matokeo, mipango ya serikali katika kuwaletea maendeleo yanafikiwa. Nalo hili ni limesaidia sana hii miradi inapotekelezwa, wale wananchi sasa kuwa wenyewe ndio askari namba moja ya kuilinda. Umeona eh? Kwa sababu ingekuwa ni serikali yenyewe ndiyo inawekeza, pengine isingelikuwa na ushirikishwaji mzuri sana. Lakini kuona kwamba wananchi wenyewe wanashiriki imekuwa ni eneo kubwa sana ambalo sasa baada ya kutekeleza ile miradi kwa mafanikio, lakini wameweza kuwa askari ya kuilinda miradi ile ili kuona zile faida zinawafikia wenyewe wananchi. Miradi hili kwa upande wa elimu, afya pamoja na miundombinu ya usafirishaji. Zanzibar hasa kule Pemba kuna wanufaika kadhaa, na mwezi wa sita mwishoni tulifanya tathmini ya wale ambao kwamba wana graduates, kwa maana wameondoka katika vile vigezo vya msingi vya kuwa tegemezi, sasa wamepanda angalau kuweza kuondokana na mpango. Kwa hivyo na hili zoezi limetupa picha namna gani huu mradi unapokwenda kufikia malengo, kwa sababu kuna baadhi ambao kwamba wamejitolea wenyewe kuondoka katika mpango, ambao hiyo ni habari njema, lakini kuna wengine wale ambao kwamba inabidi sasa tuwe na mpango maalum wa kuweza kuwaondoa katika mpango, pamoja na kwamba wamekidhi vile vigezo.
Ulifika wasaa wa kupata taarifa ya utekelezaji wa mpango kutoka kwa mratibu wa mkoa wa Kilimanjaro, Bi Jessica Nyaki.
Mkoa wetu una vijiji 617 ambavyo vinanufaika na mpango huu wa TASAF na walengwa wetu wako 41,431 ambao kati yao wanapokea fedha kwa njia ya cash ni 21,838, lakini pia wako ambao wanapokea kwa mfumo wa e-payment ambapo ni kupitia simu zao pamoja na benki. Wapo walengwa wapatao 19,593. Katika wakati wa kutoa fedha hizo kwa walengwa huwa tunafanya community session ambapo walengwa wanakumbushwa mambo muhimu ya msingi ambayo wanatakiwa wayafanye. Issue sio kupokea hela tu, lakini pia waweze tunawapa elimu ya Ujasiriamali ili fedha ile wanayoipata waweze kidogo kusevu kwa ajili ya kuweza kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo baadaye hata mradi ukifikia mwishoni waweze kukidhi maisha yao ya baadaye.
Bi Jessica Nyaki ameelezea pia utekelezaji wa miradi ya ajira za muda katika mkoa wa Kilimanjaro.
Lakini pia kwenye mkoa wetu tuna mradi wa ajira za muda ambazo tulizianza mwanzoni mwa mwaka huu na tuliweza kuibua miradi 604 katika mkoa wetu, na miradi mingi mojawapo ni mingi iliyopo ni mingi ni kwa ajili ya kutengeneza vivuko, lakini pia ukarabati wa barabara zile za jamii na pia miferegi ya umwagiliaji pamoja na miradi mingine. Hadi sasa tumeweza kupokea shilingi bilioni 353 749 689 kwa ajili ya miradi hizo, lakini kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 892 369 pointi zimelipwa kwa walengwa 28,063 kwa wale ambao walikuwa wanafanya kazi za ajira za muda,
Katika utekelezaji huu wa mpango ndani ya mkoa wa Kilimanjaro kumekuwa na mafanikio lukuki. Bi Jessica anaendelea kupambanua.
ambapo katika mkoa wetu tumeweza kufanikiwa katika mkoa wetu vikundi 1146 vimeundwa na kati yake vikundi 741 vimesajiliwa na ambavyo vina jumla ya watu 17,463. Na vikundi hivyo vimeanza tu mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo walengwa hao ambao wamejiunga kwenye vikundi wameweza kufanikiwa kufanya saving ya shilingi milioni 4,298,500. Mradi huu umeweza kusaidia sana jamii yetu ambao walikuwa wako kwenye hali duni. Pia imeweza kutusaidia katika kuongeza attendance ya watoto kwenda shuleni, lakini pamoja na clinic, ambapo katika shule za primary kwa mwaka 2015 watoto ambao walikuwa wanaenda shule ni 35,063, lakini hadi kufikia 2023 tumeweza kuona enrollment ya watoto shule za primary imekuwa 39,881 ambapo imeongezeka kwa pasenti 14.
Mratibu wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa wilayani Siha Bwana David Kijo naye anatoa taarifa ya wilaya kama ifuatavyo.
Halmashauri ya wilaya ya Siha pia kabla ya TASAF 3 tulikuwa tuna TASAF 2, ambapo sisi napo tulikuwa ni wafaidika wa mradi huu, ambapo ulikuwa umeanza mradi huu ambao tunafaidika nao kuna vijiji 56 kama nilivyosema, na mpaka sasa hivi tumeshafanya malipo kwa awamu 15 kuanzia 2020 to February 2023, na namba za household ni 3487. Lakini sisi tunafanya malipo kwa njia mbili, kuna njia kwa malipo kwa njia ya keshi na malipo kwa njia ya electronic, ambapo mpaka sasa hivi fedha tulizopokea kwa njia ya keshi katika hivyo vijiji 56 ni bilioni 2.4, na katika njia ya electronic tumepokea bilioni 1 22 milioni 22 66 918, na kufanya toto ya fedha ambayo tumepokea mpaka sasa hivi kuwa ni bilioni 3 na laki tano na amini point tano. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi pia tuna bahati tumepata mradi wa ajira za muda kama halmashauri nyingine, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 tumeibua miradi 56 kutoka vijiji 56, ambapo jumla ya fedha ambayo tumepokea kwa mradi huu kwa walengwa kulipwa cash, yani ile wages kulingana na kazi walizofanya, ni shilingi milioni 189,785,288, na kufanya fedha nzima ambayo tutaona mchangano wake tuliopokea kuwa ni milioni 331,236,688, na hii ni katika vijiji vile 56 vya mradi. Kwa hiyo sasa mgawanyo ambao upo kwetu sisi kulingana na hii miradi, tuna mradi wa barabara, I mean miradi ya ukarabati wa barabara ambapo tuna miradi 32, tuna miradi ya ukarabati wa mifereji miradi 20, na tuna miradi ya Ya forest, I mean ya misitu, miradi minne na kufanya jumla ya miradi 56. Mgawanyo wa fedha tuliopokea ndo kama huo. Tuna fedha tulipokea kwa ajili ya maandalizi milioni 23, kuna fedha tulipokea kwa ajili ya ununuzi wa vifaa milioni 117, kuna fedha ambayo tulipokea kwa ajili ya usimamizi milioni 35, na kuna fedha ambayo imeletwa moja kwa moja kwa ajili ya kuwalipa walengwa ni milioni 189, na kufanya sasa ile toto yetu ya fedha tuliopokea kama halmashauri ya wilaya Siha kuwa milioni 331, na kwa kipindi hiki cha 2022-2023 utekelezaji wa mwaka wa fedha.
Bwana David pia hakusita kuelezea mafanikio kwa walengwa wa mpango huu hasa katika elimu, afya, lishe, miundombinu pamoja na kaya kuimarika kiuchumi.
Kumekuwa kuna ongezeko la mahudhurio ya wanafunzi mashuleni, ikiwa ni pamoja na wazazi wao kuwa na utulivu baada ya kuweza kupata uhakika wa kuweza kulipa hela ya chakula shuleni na wao kuweza kumudu milo mitatu. Pia tumekuwa na mafanikio ya ongezeko la watoto katika huduma za afya na kuweza kupunguza yale magonjwa ya udumavu kwa watoto kutokana na kwamba wanahudhuria hospitali na kupata zile huduma stahiki katika ule umri unaotakiwa. Ambapo kati ya watu 3487 sisi tumepata bahati ya kuwa at least na watu 2047 ambao wana join SHF ambao ni sawa na asilimia 59 katika halmashauri yetu. Tuna vikundi 80 ambavyo vina jumla ya watu 1132 ambao wamejiunga kwenye vikundi. Tuna watu wanaofanya biashara ndogo ndogo 265, tuna watu wanajishughulisha na shughuli za kilimo, amini za ufugaji 459, na kilimo kwa kiasi kikubwa sababu kule ni sisi ni wakulima na wafugaji ni 2763. Tumepata jumla ya watu 547 kati ya 3487 ambao nao kwa willing yao wako tayari kutoka katika mpango baada ya mafanikio waliopata. Na hiyo ni katika vile vijiji 56 vya mradi.
Baada ya kupata taarifa ya mkoa na wilaya, timu ilielekea wilayani Siha katika kijiji cha Ngumbaru.
Imezaliwa kuwa faida, sote tujumuike, huu ndio wakati. Wazee karibu, vijana karibu.
Tumsikilize mkurugenzi wa mifumo, ufuatiliaji na mawasiliano Bwana Fariji Michael ana lipi la kusema katika ziara hii ndani ya kijiji cha Ndumbaru.
Lakini kingine ni wasifie walimu. Walimu wangu, walimu wetu, walimu wa taifa. Kazi mnayofanya ni kubwa, ngumu. Mwalimu mwingine angesema, kwani nina shida gani ya kushughulikia hawa watoto? Si wote ni watoto tu. Hapana, kuna watoto wanahitaji care. Na hii care mnayoifanya kwa hawa mnaofuatilia, mshahara wake hatuuoni. Lakini labda niwe mhubiri wa Jumamosi, Jumapili na shehe wa Ijumaa, niseme thawabu yenu inatoka kwa nani? Huwezi kujua utakapokuwa umri umekwenda. Kati ya hawa mmoja anaweza kuwa daktari, utaumwa. Ukiumwa, atakayetetemeka sana kusema kwa nini mwalimu wangu anaumwa ni huyu ambaye unamhimiza kufanya ya kufanya. Kwa hiyo tuwasaidie. Ndio maana nimemwambia yule binti pale, tunataka tumuone chuo kikuu, si atakuwa anasoma udaktari, si atakuwa injinia, I don't know. Na sijui kama na yeye anaweza kuwa waziri fulani, sijui kama na yeye anaweza kupenda kuwa rais kama Mheshimiwa Samia. Yote haya sijui, lakini ndio tunayoyajenga sasa hivi. Naomba tuendelee kuwajenga. Mwalimu wangu alinifundisha shule ya msingi hakutegemea kwamba siku moja nitakuwa na zurura kuja huku. Yeye hayuko kama mimi, lakini amejenga msingi na matokeo ya kudumu kwangu. Basi tuendelee kuwajengea hawa.
Na kwa maelezo hayo kutoka kwa mkurugenzi wa mifumo, ufuatiliaji na mawasiliano Bwana Farij, ndio tunakamilisha kipindi chetu cha TASAF kwa leo. Kwa muda wote uliokuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Inshallah tukutane tena panapo majaliwa juma lijalo. Nikutakie usiku mwema na utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea. Asante.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.